Ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaweza kuamini vizuri. Kumbuka rafiki, ili uweze kufikiri vizuri ni unatakiwa ufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema mwana wa Mungu au mtumwa wa Shetani, na tuna mambo kadhaa tumekuwa tukiangalia ni ya kimsingi kabisa, mambo ambayo naamini ukiangalia kwa moyo ulio wazi na usiporuhusu makwazo ndani mwako utajifunza na kukua, lakini ukiruhusu makwazo utapata shida. Kabla ya kuendelea tu nikukumbushe kwamba tunapatikana katika YouTube, katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo. Wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, pamoja na wewe ambaye umekuwa ukichangia na kwa ajili ya gharama za Injili ili Injili ya Kristo iweze kusonga mbele. Nasema asante sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo zidishwe katika maisha yenu. Na kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, naamini kabisa ni Roho Mtakatifu ndiye amekukutanisha na mafundisho haya akiwa na lengo la kutaka wewe umfananie Kristo. Nikupe tu angalizo dogo, mafundisho haya ya Kristo ni tofauti na mafundisho ambayo yanamfundisha mtu kufikiri kama Adamu. Hivyo ukikutana na kitu kiko tofauti kidogo na kufikiri kwako ama kuamini kwako, usikasirike ukazima redio ama kutoka kwenye grupu. Nipe siku 3 mfululizo, naamini zinamtosha Roho Mtakatifu kukuwezesha kugeuza moyo wako uweze kuelewa mafundisho ya Kristo, nawe utakuwa na kumfanania Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuende moja kwa moja kwenye Wagalatia 4 mstari wa 6 na wa 7. Sasa nataka tuingie kwenye vitus, kwenye mambo. Tuweke vitu vikae sawa alafu tuweze kupiga hatua. Tuliweka msingi katika kipindi cha kwanza na cha pili. Kama hujaweza kusikiliza ningekushauri uende ukasikilize. Najua ni ngumu kidogo hasa kipindi kilichopita, lakini sikiliza tu hivyo hivyo, kwa sababu kile usichokijua ndicho kinachokumaliza. Wazungu wanasema what you do not know about kills you. What you don't know kills you. Kile ambacho hukijui ndicho kinachokuua. Kwa hiyo Wagalatia 4:6-7 anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi wa Mungu. Kwa hiyo tumeona rafiki, mimi na wewe ambaye tumezaliwa mara ya pili na kupewa Roho Mtakatifu ama kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, sisi ni wana, na sio tu kwamba ni wana wa Mungu, lakini pia ni warithi wa Mungu. Na ukichanganya na Warumi 8:17 utaona tu warithi pamoja na Kristo. Tumerithi pamoja na Kristo kwa sababu ya kuunganika kwetu na Kristo. Na kwa sababu hiyo basi sisi sio watumwa tena. Na kwa maana hiyo kuna tofauti kati ya mtumwa na mwana inapokuja kwenye swala la mahitaji yake. Labda nitasoma mstari ule wa 8 na wa 9 mara moja, alafu tutachambua kitu, alafu tutapiga hatua sasa. Anasema hivi: lakini wakati ule kwa kuwa hamkumjua Mungu, mliwatumikia wao ambao kwa asili si miungu. Bali sasa mkiisha kumjua Mungu, au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Sasa huu mstari wa 9, naomba niusome kwenye Biblia New King James Version, alafu nitajaribu kutafsiri kwa Kiswahili ili tuweze kukamata kile ambacho kinasemwa. Anasema kwenye New King James Version, anasema, but now after you have known God, sasa baada ya kumjua Mungu, or rather are known by God, au kujulikana na Mungu, how is it that you turn again to the weak and beggarly elements? Inakuwaje basi mnageukia tena hali ya uombaomba? Weak and beggarly element, hali ya udhaifu na ya uombaomba, to which you desire again to be in bondage, ambayo inawasababisha muingie katika utumwa. Kwa hiyo anasema Nyinyi sasa hivi sio tu kwamba mnamjua Mungu, ama sio tu kwamba Mungu anawajua ninyi, lakini ninyi pia mnamjua Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa nini sasa mnageukia tena hali ya duniani ambayo ni dhaifu na inawafanya ninyi kuwa ombaomba, hali ambayo inawaingiza katika utumwa? Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama sijajitambua kuwa mimi ni mwana wa Mungu na kwamba mimi ninao urithi, mwenendo wangu mbele za Mungu utakuwa ni mwenendo wa udhaifu na waombaomba. Sitakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu, wa kwenda kuongea na baba yangu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu anapoongea na okay, nitoe mfano ambao wanaotoa siku zote. Rais wa nchi yoyote ile ambaye ana watoto, mtoto wake anapokwenda kuongea, anakwenda kuongea na baba, haendi kuongea na rais. Na kwa maana hiyo, waziri anapokwenda kuongea na huyu ndugu mheshimiwa ama mheshimiwa rais, anakwenda kuongea na rais. Lakini mtoto haendi kuongea na rais, anakwenda kuongea na baba yake, baba ambaye ni rais. Kwa baba inaanza kwanza, alafu rais baadaye. Kwa anakuwa anaenda kuongea na baba yangu, na kwa kuwa baba yangu ni rais, basi ana uwezo wa kutumia nafasi yake na kunipatia chochote kile ambacho nahitaji. Lakini kwa hao wengine mawaziri sijui na makatibu wakuu na watendaji katika serikali, wanakwenda kuongea na mheshimiwa rais. Vitu vile tofauti. Approach yake ni vitu vile tofauti. Huyu waziri anaenda akiwa na hofu na kutetemeka, kwa sababu akiteleza, akikosea, anaweza akapoteza kibarua. Lakini mtoto hawezi kupoteza chochote. Mzee anaweza akafokafoka hapo, lakini bado mwisho wa siku atabakia kuwa mwana. Hawezi akamkana mtoto wake. Kwa na sisi tunapokwenda mbele za Mungu tunaendaje? Je, tunaenenda mbele zake kama Mungu ama tunaenenda mbele zake kama baba ambaye ni Mungu? Hilo ndio swali. Na kwa maana hiyo basi nihitimisha kusema hivi katika utangulizi huu kwamba nilikuambia tena vipindi vilivyopita, ama nitaishi kwa kumtegemea Mungu kama utoshelevu wangu na hivyo nikategemea urithi ambao nimeupata, ama nitaishi kwa kutegemea kazi ama biashara yangu kama utoshelevu wangu, na kwa maana hiyo nikategemea faida ama mshahara. Na nilikwambia ujipime. Sasa nataka tu zoom kidogo, tuingie tuangalie mimi kama mwana ambaye ni mrithi wa Mungu natakiwa niishije, vipi kuhusu mahitaji yangu, vipi kuhusu kila kitu ambacho nakitaka, inakuwaje? Kitu cha kwanza ambacho natakiwa nikijue, ambacho ni cha muhimu kabisa, kwa kuwa mimi ni mwana sasa hivi, mimi ni mwanafamilia ya Mungu, na kwa sababu hiyo basi anayewajibika kunihudumia ni Mungu, na kwa maana hiyo natakiwa niende mbele zake. Kwa hiyo twende moja kwa moja kwenye Mathayo 6. Sasa najua utaniambia, najua nimeshakusikia sana ukizungumza haya mambo mwalimu. Najua unajua. Najua unajua. Na ndio maana una matokeo ulionayo, kwa sababu unajua. Mathayo 6, nitasoma mistari michache, mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11. Bwana Yesu anawaambia wanafunzi, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayo yahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Sasa kuna vitu kadhaa ambavyo tunaelezwa hapa. Kitu cha kwanza anasema kwamba Mungu ambaye ni baba yako huhitaji kuongea maneno mengi sana inapokuja kwenye swala la mahitaji yako. Kwa nini? Anasema anajua unayoyahitaji kabla haujamuomba. Na ndio maana basi anasema unavyoomba kuwa sema tu utupe leo riziki yetu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kila aina ya riziki ambayo unahitaji siku hiyo. In fact ukisoma kwenye original anasema tupe mkate wetu wa kesho leo, tupe riziki za kesho siku ya leo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anakupatia mahitaji ya kesho leo, anakupa, yani anakutana na mahitaji yako kabla hata wewe hujajua. Sasa mtu mmoja akanitumia kiklipu chake, anauliza maswali kwamba kama Mungu anajua tunayoyahitaji kabla hata hatujamuomba, kwa nini basi tunamuomba? Kwa nini tusichukue tu? Kwa sababu kuna kambi nyingi. Na jibu langu ni jepesi tu.
Kwenye kanisa humu tuna wachanga na watu wazima. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo kama wewe ni mchanga bado hujafika matawi, muombe. Lakini kama umefika matawi, chukua. Lakini vyote ni kitu hichi. Maombi ni njia mojawapo ya wewe kutumia mamlaka uliopewa ya kutawala hii dunia, kuruhusu ulimwengu wa roho uje katika damu na nyama. Kumbuka, hii dunia inaongozwa na maneno. Hakuna jambo linaloweza kutendeka duniani kama halijatamkwa na mwanadamu. Na kwenye maombi mara nyingi huwa tunatamka. Kwa hiyo tunaruhusu sasa aidha ufalme wa Mungu uje katika kazi. Kwa hiyo kumbuka, mamlaka ya kutawala dunia imepewa mwanadamu. Sasa kwa hiyo baba yako anajua unahitaji kabla hata hujamuomba. Sasa nataka niende niruke, kwa kuwa baba anajua. Mstari wa 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Na pale juu ametoka kutuambia kwamba kwa habari ya mahitaji yetu Mungu anakutana nayo kwa kutumia ufalme wake. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Kwa hiyo ili Mungu akutane na mahitaji yangu, ni ufalme wa Mungu ndio unaotumika. Sasa tuende mstari wa 31, 32 na 33. Unasema mwalimu amepigaga kambi hapa. Ya, nitaacha siku ukielewa. Na ngoja nikwambie, ukitaka kujijua kwamba wewe bado sana kwenye safari ya Ukristo, ukiona mtu anafundisha anasema hii nishaisikia nipe nyingine, jua wewe bado kweli kweli, yani wewe bado, yani wewe bado, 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 yani bado. Kwa hiyo nisikilize. Bwana Yesu anasema msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Okay. Kwenye Biblia habari njema anasema hivi. Anasema basi msiwe na wasiwasi, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini, maana hayo yote yanahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu. Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnahitaji vitu hivyo vyote. Bali shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Sasa kuna vitu kadhaa, twende taratibu sasa. Kumbuka kitu kimoja rafiki. Ujio wa Yesu Kristo hapa duniani ilikuwa ni kwamba amekuja kurekebisha makosa na matatizo yaliyoletwa na uasi wa Adamu. Usisahau hilo. Adamu ndiye alifanya uasi, akaleta dhambi duniani, na hivyo akaleta mauti, akaleta laana, akaleta na maovu. Yesu Kristo amekuja kuondoa hilo tatizo ili kurudisha nini? Ili kurudisha haki, kuturudishia uzima, baraka pamoja na mema. Usisahau hilo. Kwa hiyo Bwana Yesu anavyozungumza hapa anasema okay, kwa habari ya mahitaji yenu msiwe na wasiwasi, kwa maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla hata hamjamuomba. Kumbuka ninyi mnao urithi. Na kwa maana hiyo watu wasiomjua Mungu, watu wasiokuwa na uhusiano na Mungu, wao ndo wanatakiwa kuhangaika. Ninyi msihangaike kwa sababu Baba yenu anajua mnahitaji. Lakini utaratibu unasema hivi: tafuteni kwanza, shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu pamoja na matakwa yake, na hayo mengine yote mtapewa kwa ziada. Kwanza shughulika kwanza. Hajasema shughulika tu, shughulika kwanza na ufalme wa Mungu. Sasa anasema ninaposhughulika na ufalme wa Mungu, ndeni mahitaji yangu mengine Mungu anakutana nayo. Kwa nini anasema hivi? Hasa ili tuweze kumuelewa kwa nini anasema hichi anachokisema, tunatakiwa turudi kwenye Mwanzo mlango wa kwanza. Sasa kumbuka, ufalme wa Mungu maana yake ni mamlaka ama utawala wa Mungu. Kwa hiyo nataka turudi kule, twende tusimame Zaburi ya 103 mstari wa 19. Alafu tutaenda kwenye Mwanzo mlango wa kwanza. Alafu nitaanza kujenga hoja nzuri ambayo tutaitembea nayo mpaka tunamaliza vipindi hivi. Naamini ukilielewa hili maisha yako yatabadilika moja kwa moja. 103 alafu ule mstari wa 19. Angalia anavyosema. Anasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Nitarudia tena. Ufalme wa Mungu unatawala. Neno unatawala, pigia mstari. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Na kwa kuwa ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote, basi angalia hapa. Kwa hiyo kwenye Mwanzo 1:26 Mwanzo 1:26, sikia Mungu anavyosema. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote. Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa huu ufalme wa Mungu ambao unatawala vitu vyote, Mungu aliamua kwa hapa duniani huo ufalme wa Mungu utende kazi kupitia mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura yake. Tunaelewana rafiki? Kwa hiyo tunaposema kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, tuwape mamlaka ya kutawala, maana yake ni kwamba tuwape ufalme wa Mungu ili utende kazi kupitia wao. Na mara nyingi umekuwa ukinisikia nikisema kwamba mamlaka ya kutawala aliyopewa mwanadamu inapotenda kazi chini ya uzima wa Mungu tunaita ufalme wa Mungu. Mamlaka ya kutawala aliyopewa mwanadamu inapotenda kazi chini ya mauti tunaita ufalme wa shetani ama ufalme wa giza. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo kwenye Mwanzo 26 basi tungeweza kusema kwamba Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na tuwape ufalme ili kupitia ufalme watawale vitu vyote. Kwa lugha nyingine, mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unaenea dunia nzima. Ufalme wa Mungu unamiliki na kutawala vitu vyote. Kwa lugha nyingine, aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ili kuhakikisha serikali ya Mungu inatenda kazi kupitia yeye. Tuko sawa sawa? Sasa mstari wa 27 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa 28, Mungu akawabarikia. Kumbuka, baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa. Nitarudia tena, baraka ni uwezesho wa kiungu wa kufanikiwa, ama ni maneno ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mwanadamu, ama ni maneno ya kiungu ya uwezesho yanayotamkwa juu ya mwanadamu. Okay. Kwa anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo baraka inafanya nini? Baraka inazalisha, baraka inazidisha, baraka inajaza, baraka inatiisha na baraka inatawala. Tarudia tena. Baraka inasababisha uzalishaji, inasababisha kuzidisha, inasababisha kujaza, inasababisha kutiisha, inasababisha kutawala. Kwa lugha nyingine, baraka inampa uwezo huyu mwanadamu wa kuzalisha, wa kuzidisha, wa kujaza, wa kutiisha na kutawala. Nitarudia kwa mara ya mwisho uweze kunielewa. Kumbuka, mwanadamu ameumbwa katika mfano na sura ya Mungu, akapewa mamlaka ya kutawala vitu vyote. Kwa lugha nyingine, akapewa ufalme wa Mungu na akaambiwa atawale vitu vyote vilivyoko hapa duniani ambavyo vimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ufalme wa Mungu unatenda kazi kupitia mwanadamu. Na ili aweze kutekeleza majukumu yake ya kutawala, anasema kwamba Bwana akambarikia akasema. Kwa hiyo baraka inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha na kutawala. Kwa lugha nyingine, baraka inampa mwanadamu uwezo wa kuzalisha, uwezo wa kuzidisha, uwezo wa kujaza, uwezo wa kutiisha na uwezo wa kutawala. Hilo nataka ulishike tu, maana tutalizungumza sana katika vipindi hivi vilivyobakia. Okay. Kwa hiyo anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 29. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Sasa angalia kitu hichi. Mwanzo 1:26 anatueleza kusudi la mwanadamu kuumbwa, ambalo nini? Ni kutawala kwa niaba ya Mungu, ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele, unatawala dunia nzima. Bustani ya Eden ndio ilikuwa picha ya namna ufalme wa Mungu ulivyo. Kwa Adamu anatakiwa atumie mamlaka aliyopewa kuhakikisha kwamba bustani ya Eden inapanuka na kujaza dunia nzima. Kumbuka, bustani ya Eden ni picha ya ufalme wa Mungu. Na Mwanzo 28 Mungu anambarikia huyu mwanadamu, anampa uwezo wa kiungu ili aweze kufanya nini? Aweze kuzalisha, aweze kujaza, aweze kuzalisha, aweze kuzidisha, aweze kujaza, aweze kutiisha na aweze kutawala. Alafu mstari wa 29 anazungumzia habari ya mahitaji. Tuko sawa sawa? Sasa nisikilize. Baraka aliyopewa Adamu inatakiwa ifanye kazi vipi? Inafanya kazi kwanza kutawala, alafu mbili kukutana na mahitaji yake. Ndio maana mstari wa 28 anazungumzia habari ya yeye kutawala vitu vyote, na mstari wa 29 anazungumzia habari ya yeye kupewa mahitaji yake. Kwa hiyo baraka ya Bwana katika maisha yako, kazi yake ni Kwanza kukuwezesha wewe kutawala ufalme wa Mungu, alafu mbili kukutana na mahitaji yako. Sasa shida ya Wakristo wengi wamepindua, wanataka kwanza Mungu akutane na mahitaji yao kwanza, alafu ndo waende kufanya kazi ya ufalme. Na wewe hukuumbwa hivyo, na wala Mungu hakuumba hivyo. Mungu alikusudia mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura yake, ambaye ni mwanae, ni biashara ya familia kwanza, ambayo nini? Ufalme, alafu mahitaji baadaye. Okay. Angalia Mwanzo 2:15 mpaka 16. Mwanzo 2:15 mpaka 16. Anasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Kazi kwanza. 2, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakula. Kwa hiyo anapewa majukumu kwanza, alafu baadaye anapewa nini? Mahitaji yake. Na utaratibu wa Mungu. Na Bwana Yesu naye anasemaje? Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, tuvae nini. Mambo hayo yote anahangaikiwa na watu wasiomjua Mungu ama watu wasiokuwa na uhusiano na Mungu. Alafu anasema na Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnahitaji vitu hivyo vyote, bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtapewa kwa ziada. Shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo mengine mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo Bwana Yesu anaturudisha kwenye kusudi la si kuumbwa. Kusudi la si kuumbwa, hatukuumbwa kwa ajili ya kula chakula, tuliumbwa kwa ajili ya kutawala. Hatukubarikiwa ili tule chakula, tulibarikiwa ili tuweze kutawala. Kwa hiyo inaanza kutawala kwanza, alafu inafuata habari ya mahitaji. Sasa ukipindua huu utaratibu lazima uingie kwenye mkanganyiko. Baraka haiwezi kufanya kazi. Kumbuka kazi ya baraka ni kuzalisha, ni kuzidisha, ni kujaza, ni kutiisha na kutawala. Kwa ukipindua utaratibu ukataka baraka itumike kwenye mahitaji yako kwanza, alafu habari ya ufalme wa Mungu ndio ifuate baadaye, baraka haifanyi kazi. Sasa kumbuka kitendo cha Adamu kutawala, kupewa mamlaka ya kutawala, kwa lugha ya Kiingereza tunasema alipewa vision. Na alipopewa vision kwa lugha ya Kiswahili tunasema alipewa maono. Maono yalikuwa nini? Ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unatawala vitu vyote hapa duniani. Ndio yalikuwa maono ambayo alipewa Adamu. Na baada ya kupewa hayo maono ambayo kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni vision, akapewa kitu kinaitwa provision. Si provision, maneno mawili, pro pamoja na vision. Pro ni kuunga mkono, vision ni maono. Kwa hiyo akaanza kupewa supply ya vitu ambavyo vitahudumia hayo maono yaweze kutekelezeka. Na shida ya Wakristo wengi leo hii, hawana vision yoyote. Wako makanisani hawana vision yoyote. Na kama hauna vision, hauwezi ukapewa provision. See, kama hauna majukumu unayoyafanya, kama hauna kazi unayofanya, huwezi ukatengewa fungu. Tungeweza kusema hivi, ngoja nizungumze kwa lugha nyepesi ambayo watu mtanielewa. Vision tuite ni budget, na provision tuite ni fungu. Kwa kama hauna budget, hauwezi ukapewa fungu. Fungu linafuata budget. Kwa lazima uwe na maono kwanza, alafu ndo utapewa provision. Kwa lazima uwe na budget kwanza, alafu ndo utapewa fungu. Na ile budget ni kwa ajili ya kutekeleza maono fulani. Kwa hiyo budget pia haiwezi kuja kama hakuna maono fulani. Ndio maana atakuja Wizara ya Ujenzi, wasema tunataka kujenga barabara kwa kiwango cha lami kilomita 2000 mwaka huu wa 2021 labda, ama 2025 ama 2019 ama 2008. Unakwenda sawa sawa rafiki? Ndio inavyokwenda. Na kwa maana hiyo tunaamini sasa bajeti ya kutuwezesha ni kiasi hichi. Kwa fungu linatengwa na bunge kwa ajili ya kukutana na nini? Hayo mahitaji ya kutekeleza hayo maono ya kutengeneza barabara ya kiwango cha lami ya kilomita 2000. Lakini kama hawana hiyo, hawapati fungu. Kwa hiyo na mimi na wewe kama hatuna maono, kama hatuna vision, hatuwezi kupewa provision. Provision inakuja kwa sababu una maono. Na Wakristo wengi na hata ninyi mnaonisikiliza, hamna maono yoyote kuhusiana na kile ambacho Mungu alikuitia. Na maono usizungumzie kujenga huduma. Maono hapa ni moja tu, maono ni kujenga ufalme wa Mungu, ni kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele. Sasa nikuulize, nini maono yako wewe kuhusu ufalme wa Mungu kusonga mbele? Kumbuka baraka kazi yake nini? Moja ni kusapoti maono aliyokupa Mungu ambao nini? Ni ufalme wa Mungu. Alafu mbili ndio kukuhudumia mahitaji yako. Bwana Yesu anasema shughulikeni kwanza na ufalme wa Mungu na hayo mahitaji yenu mtapewa kwa ziada. Kwa hiyo baraka inapokuja ni kukuwezesha wewe kutekeleza maono ya kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele. Alafu wakati unafanya hivyo, automatically baraka hiyo hiyo inakuhudumia katika mahitaji yako. Sasa nikuulize, wewe unajishughulisha kwa kiasi gani kuhusiana na ufalme wa Mungu? In fact, kwanza nikuulize, hivi una maono yoyote? Ama ndio uko kanisani kila siku ni kuimba pambio na kupiga makofi tu? Unadhania maono ni kufyagia kanisani?
Unadhania maono ni kupiga drums kanisani? Unadhania maono ni kuwa mzee wa kanisa, kusimama na kupokea sadaka, unasema mimi ni usher no my friend. Hiyo ni utaratibu wa wanadamu waliojiwekea. Maono yetu ni ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu kwanza. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.